Ivan Nathan, umri miaka 27.
Unaishi wapi?
Naishi Kigamboni.
Unashughulika na nini?
Najishughulisha na shughuli ndogo ndogo, pia nguvu yangu kubwa nimewekeza kwenye kilimo.
Ah, unalima nini?
Mahindi pamoja na viazi.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Yes.
Leo Waisa wengi sana. Mpigeni makofi, mpigeni makofi Ivan. Profile yake ya kwanza. Naomba tupate majibu ya profile ya kwanza kupitia taa za warembo. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Giza. TANESCO wanafanya yao. Mgao hapa umetaradadi. Why? Why?
Kwa nini?
Hem, punguza taa. Washeni taa wote. Tuhesabu tena jamani. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
TANESCO. Why? Why?
Yaani tena Nelly, wewe ndo unakata kabisa kwa kuisikilizia, yani ndo, yani hata hujamaliza.
Ah. Nene nafanyaje? Unakata.
Yani hata hajakusubiri umalize. 3, 2.
Nene unakataje Neli?
Kweli.
Oya, mimi naomba tuende kwenye profile yake namba 2 ya mwisho kwenye mahusiano. Ivan, kwa nini upo single bro? Hem, tuambie, mbona unateseka hapa kwenye podium? Mbona warembo wanakufanyia hivi? Hem, tuambie, mahusiano yako ya mwisho ilikuwaje?
Ni usaliti baina ya marafiki pamoja na aliyekuwa ex wangu. Kwanza huyo rafiki yangu tulikuwa tunaishi geto moja. Siku moja tukaenda bichi. Lakini mwenyewe akadai kwamba anataka kurudi nyumbani kwa ajili ya kufua. Nikamwambia basi sawa, wewe tangulia afu mimi nakuja. Lakini baada ya muda kidogo nikaamua kurudi nyumbani. Nikakuta nguo zipo nje hazijafuliwa. Lakini mlango aliacha wazi, kwa hiyo nikaingia ndani. Baada ya muda kidogo simu ikaita. Namba ninayoijua. Kuangalia kama namba naijua nikapokea. Nilichosikia kwenye simu, yule aliyekuwa ndo wangu mimi anamuita baby huyo rafiki yangu. Nilipanic sana. Lakini baada ya muda alipokuja rafiki yangu nikamuuliza, vipi, kuna mahusiano gani kati ya wewe na huyu ex wangu sasa? Kaniambia sisi ni marafiki, sio ndugu. Ni hivyo.
Sasa baby si jina la kawaida.
Alafu unajua mashemeji tuna tabia ya yani unawezekana hata mtu ameolewa na yani ameolewa na mwanaume. Kwa mfano labda mke wake Gara B, anaweza akamuita rafiki yake Gara B baby.
We.
Mume wetu.
We.
Kwa nini?
Johari unasemaje? Johari ameonyesha mkono. Unahisi kitu gani kimetokea?
Huyo.
Alipigwa na kitu kizito huyu.
Atakuwa alifeli wapi?
Huyu. Sasa wewe unaendaje sehemu ya starehe alafu unamrudisha mwenzio nyumbani akafue?
Alidai kwamba anawahi kufua. Kwa hiyo nilikuwa sina budi kumruhusu, si ndio?
Bro, ulitakiwa ujiongeze. Mimi umenipeleka sehemu ya starehe nikaenjoy, alafu nikwambie naenda kufua, inaingia akilini kweli?
Before nilikuwa sijui mahusiano yao, si ndio?
Sasa si alikuwa ajui.
Basi wewe ndo ulifeli.
Da.
Johari ni mkali jamani.
Johari ni mkali.
We.
Eti, Karen. Karen, unafikiri Ivan amefeli wapi?
Hapo ulipo kabila gani Joel?
Yaani kabla sijamjibu ningeomba asimame hapa.
Wengine wanaona huruma.
Wadada mnapenda kutuzalilisha, mtuvue nguo basi, watu wazima. Haya, mnataka kufanya nini?
Mwamba wao kidogo.
Unahisi amefeli wapi?
Yaani nahisi huyo ex wake kama nilivyosema mpaka amechiti na rafiki yako, si ndio? Ni hivyo vitu labda vifupi ndio maana.
Msimfanye hivyo Mr. Right jamani. Ay, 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 ay. Yule dada ana huruma.
Ila lakini unajua ni nini?
Mimi alivyomwambia njoo hapa.
Sasa wewe Karen, no. No. Kwani Karen una rambo? Karen una rambo?
Sawa.
Mimi alivyomwambia njoo hapa nikajua unataka umuonee huruma, nikajua unataka umcomfort baada ya historia yake ya kuchoma aliyotuhadisia.
Kaenda kumwambia neno zito.
Jamani.
Anyway, listen.
Comfort sasa tufanyaje?
Atumie bullet.
You'll be fine.
Unajua vitu vingine unacheka sio kama vinachekesha, lakini ni huzuni kiukweli. Alia, endelea kumkumbatia wakati huo. Dokta, tuambie ni nani ambaye yeye alimchagua?
Kanogewa.
Eh?
Mr. Right kanogewa.
Kanogewa? Jikaze bro.
Take it easy, take it easy.
Zaidi.
Bro, utaweza hapo? Eh?
Eshi.
Ni nani?
Maskini, tusikitike kidogo.
Dadi. Bwana masikitiko, nani? Kare?
Ni hapana.
Nani?
Johari.
Ni Anita.
Malaki cha kusikitika ameandika kwa Kare.
Ni Anita.
Eh?
Ni Anita aliyekuja kujipimisha urefu hapa, si ndio?
Anita? Oh. Tabu iko pale pale.
Pale.
Hivi bro, kuna haja kumuita Anita kweli hapa?
No?
Kuna haja kumuita Anita mpambania hapa?
Yes, pengine anaweza kanisikiliza na akanielewa.
As a man, a real man.
Yeah. Mwamba huyu.
Mwamba.
Mwamba wao. Anita.
Anita wa yelele.
Yele yele. Yeah, yeah. Bro, una dakika moja. Sogeza mic usikike loud and clear. Zungumza na Anita. Muangalie usoni. Eh.
Kwanza nilipoingia hapa nimeona wote sawa warembo, wanavutia. Lakini sijajua kwa sababu gani macho yangu yamelenga sana kwa Anita. Sijajua kama ni uzuri wake ndio umenichanganya. Sijajua kama macho yake au shape yake. Lakini nimetokea kuvutiwa sana na Anita. Kimuonekano ukimwangalia mithili ya malaika. Ana shingo ndefu pia mithili ya twiga. Hivyo ni vigezo tosha vya kunifanya nivutie Anita na kupenda Anita.
Anita.
Pigeni makofi Mr. Right. Haya, Anita, ndio au hapana?
Anita.
Yani kuna nafsi mbili kuna kitu kinaniambia ndio, lakini
We. Sema ndio, ndio, ndio.
Yes.
no, kipenzi, naogopa dhambi. Naogopa kukurudisha kule ulikotoka, naogopa kuchiti na rafiki yako kwa sababu kiukweli, yani na vyote ila na vitu ambavyo havijawahi kunivutia katika maisha yangu. Sijawahi kuvutiwa na mwanaume mfupi for real. Yani hapana. Yani ni mzuri, ni handsome, anavutia. Na light kama
Ana dimples. Ana dimple, muona akicheka.
Ana dimples.
yeah. Ingetokea nimeletewa passport size yake, na hisi ningekubali ndio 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 kwa herufi kubwa. Lakini sasa ndio yale tumefika kwenye ndoa afu nakuta bebi wangu ni mfupi. Na hisi ningemchiti na mashemeji nikaja kupata dhambi.
Da. Kwa hiyo hiyo ni no. Ah, basi.
Hapana.
Anita, naomba urudi. Maneno anachoma, ila Anita naomba walau mhudumie Pepsi. Mhudumie mwamba wao. Eh? Mhudumie mwamba wao. Asikose vyote. Ah, Anita we.
Ila kweli Mr. Right ulivyoingia hapa mara kwanza mimi nilikuwa najua kabisa hapa lazima uondoke na
Kiukweli.
Basi pengine sikupangiwa.
Kiukweli.
Mr. Right yote 9 10, wasikudanganye, ufupi wako hausumbui chochote.
Na imani huko nje utakutana na msichana atakuelewa tu. Na wewe sio mfupi, katika wafupi wewe sio mfupi.
Ni kweli.
Kwa nini watu wana judge kwa muonekano? Eh? Safi. Eh?
Nye, huyu dada ni mwizi.
Haya, basi naomba mpatie na bullet iko pale. Kuna bullet. Mpatie bullet. Amina. Yes, hii hapo ipo kwa Amina. Mpatie bullet. Yes.
Hii nahisi itakuwa ni muhimu sana sana. Siku tukikutana tena.
Mpigeni makofi Mr. Right number 2.
Yaani Anita yuko hapa.
Thank you very much, bro.
Anita yuko hapa.
Season 5, the good thing about season 5,
Garabi.
Yeah.
haukosi vyote.
Huyu Anita amekaa mjinga mjinga sana.
Eh?
Mshenzi mshenzi sana Anita.
Nane?
Anita anampa Mr. Right bullet. Anamwambia siku tukikutana tena. Ukikutana naye wapi ushamkatana huko kwenye podium unamtafuta Mr.
Wewe mara kamnywisha, yani yule ndio maana nakwambia mwizi.
Right mwingine. Anita.
Anita vurugu sana.
Anita, yani unampa bullet afu utakuja kuangalia.
Lakini
Wewe uangalie nini?
the good thing about Mr. Right season 5, hauondoki hivi hivi.
Yeah. Of course.
Utakosa baby, utapata mwamba, utapata bullet.
Mwamba
Ndio maana unaambiwa kaa.
kwa kutulia.
Tunakwenda break, tarudi kwa ajili ya kuona Mr. Right number 3. We'll be right back. Kaa.